Baba mwema na Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako ambazo zimetutunza usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yako imekupendeza Mungu wetu kutujalia neema ya siku nzuri ya Jumatano ya leo, ili Baba tukaweze kukutumikia. Na mimi ninalitukuza jina lako kwa uaminifu wako, kwa jinsi ambavyo umesimama pamoja nasi. Na majira haya tunapoenda kusikia neno lako la uzima, ninaomba Roho Mtakatifu katufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya neema hii ya kipekee kabisa ambayo tumepata neema ya siku nzuri ya Jumatano ya leo ili tukaweze kujifunza neno la Mungu. Kipekee sana ninamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi nzuri kama hii ili tukaendelee kujifunza neno lake. Huu ni upendeleo wa kipekee sana kwa kweli kwangu kuipata neema kama hii ya kuendelea kusogea madhabahuni pa Bwana kujifunza neno la Mungu. Na kama utakumbuka vizuri, nimekuwa nikijifunza na wewe mfululizo wa somo maalum la tabia za kanisa la Kristo lililo hai. Kuna tabia kama tatu hivi nilitangulia kuzisema. Nilianza kwa kuzungumza tabia ya kwanza ya kanisa la Kristo lina uongozi, lakini nikazungumza tabia ya pili ya kanisa la Kristo kwamba kanisa linafunga na kuomba. Na kama utakumbuka vizuri, mara ya mwisho nilizungumza kwa habari ya tabia ya tatu kwamba kanisa linafanya huduma ya uinjilisti. Nilizungumza jambo hili kwamba kanisa linafanya huduma ya uinjilisti, na tulijaribu kuangalia kidogo kwa upana, tukazungumza kuhusu uinjilisti ni nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa hayo ambayo Mungu alijaribu kunijalia neema ya kuweza kuvizungumza kwa neema ya Mungu. Na ninaamini na ninamshukuru tu Mungu sana kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakinipa mrejesho wa hiki ambacho tumekuwa tukijifunza. Sasa kwenye tabia tatu ambayo nilijifunza pamoja na wewe kwa habari ya kanisa lililo hai linafanya huduma ya uinjilisti, nilitaka tu niendeleze kile ambacho nilikomea pale, na kwa sababu ninatamani kuona mtu mmoja akijifunza na kuwa na ujuzi mkubwa kwa habari ya hiki kitu ambacho ninatamani nikizungumze. Kuna aina mbalimbali za uinjilisti, na kama utakumbuka vizuri, nilizungumza uinjilisti ni nini. Kwa faida ya watu ambao labda hawakupata nafasi. Uinjilisti ni huduma ya kuwafikia watu, kuwaambia watu habari njema za ufalme wa mbinguni, habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo, ili watu wasamehewe dhambi zao na kwa kitendo cha kumwamini Yesu waweze kuokolewa na kuponywa na kutolewa kwenye uonevu wowote ambao adui aliwaonea. Lakini tulijifunza kwamba moja ya kusudi la Mungu kutuokoa sisi ni pamoja na kushiriki na Bwana, kushiriki na Bwana wetu Yesu Kristo kuzivunja kazi za Ibilisi. Sasa kuna aina tofauti tofauti za uinjilisti, na unaweza ukakubaliana na mimi, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba nafasi yetu kubwa sana ya kuhubiri Injili sio ndani ya kanisa, bali ni nje ya kanisa. Nafasi yetu kubwa sana ya kuhubiri Injili ni tofauti na sisi wengi wetu tunavyofikiria. Lakini amini usiamini, nafasi yetu kubwa sana ya kuhubiri Injili ni nje ya kanisa. Na lazima sisi kama watoto wa Kristo tulete roho za watu kwa Kristo kutoka kwenye sehemu za kazi, kwenye viwanja, kwenye njia za miji na kutoka nyumba za watu, kwenye vituo vya bodaboda, kwenye vituo vya taksi, maeneo mijini na vijijini. Lazima tujipange na mikakati ya namna hiyo. Lazima twende ulimwenguni watu waliko. Kanisa la Kristo lilizaliwa kwa watu kuwafikia wengine majumbani mwao. Watu walikuwa wamejikinai kuhubiri Injili, walikuwa na dhamira hasa. Kitu kikubwa mno ulimwenguni ni kuwa mshiriki pamoja na Kristo kwenye kazi yake kubwa ya kuokoa roho zilizopotea. Ndio maana kama utakumbuka majuzi nilisema kwamba kuhubiri Injili ni kazi ya heshima kuliko kazi zote duniani. Tunaweza tukawa na kazi kadha wa kadha katika maisha ya ulimwenguni humu, na tukaziona hizo kazi ni nzuri, ni za thamani, lakini ninataka nikueleze jambo hili Jumatano ya leo. Kazi kubwa, kitu kikubwa mno ulimwenguni ni mimi na wewe kushiriki pamoja na Kristo kwenye kazi yake aliyoianzisha pale msalabani ya kuokoa roho zilizopotea. Hii ni kazi njema sana na ni ya heshima. Kwenye Mathayo 18:11 anasema, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Hii ndio ilikuwa kazi ya Bwana Yesu. Kazi hii Yesu alianzisha pale msalabani, na anatutaka kila mmoja wetu tushiriki kuifanya. Kila mmoja wetu anataka kutufundisha, anataka kutuequip, anataka kutuimarisha, anataka kutupaka mafuta ili tuweze kuifanya kazi hii. Watu wa mwanzo walihubiri Injili hata pasipokuwa na ujuzi wowote wa maana. Kanisa halikuwa limekaa muda mrefu kujifunza, halikuwa limekaa kwa muda mrefu labda kufinance mambo yao, lakini amini usiamini, walienda vile vile kukisema kile kilichojaa kwenye mioyo yao. Na nadhani pia sisi ambao tumefikiwa na misho hii ya dunia, ni muhimu kuwafundisha watu, kila mtu aweze kuwa na ujuzi wa kuvuna roho kwa Kristo. Kila mmoja wetu. Wenzetu ukifuatilia vizuri utakuja kujifunza kwamba hawakuwa na majengo ya makanisa. Nyumba zao zilikuwa ndio makanisa. Yaani nyumba zao walizokuwa naishi ndio zilikuwa makanisa. Hawakuwa na tabu kukutanika kwenye nyumba zao. Na nadhani unaweza ukaona leo inaweza siwe rahisi sana kwa maeneo yote watu kukubali kukutanika kwenye nyumba ya mtu. Wakati fulani mahali fulani nilijitahidi sana kutengeneza makanisa ya nyumbani kwa staili hii, lakini unaona watu kutokuwa na utayari wa kufanya hivyo. Unaona watu wanakuwa hawana utayari. Lakini wenzetu watumishi wa Mungu wa kanisa la kwanza la Agano Jipya walieneza Injili kwa spidi kweli kweli kwa kutumia mbinu hii. Hawakuwa na redio, hawakuwa na televisheni, hawakuwa na mitandao ya kijamii kama tunayotumia leo, wala matangazo ya vipeperushi.
Lakini kanisa lilisonga mbele kwa kasi ya ajabu sana. Nadhani kama kuna mahali ambapo sisi tunaweza tukajipeleleza, tujipeleleze kuna mazingira gani ambayo yanatusababisha sisi tuweze kukwama. Nafikiri tunaweza tukajipeleleza. Tunaweza tukajipeleleza kwenye nyakati zetu ili tuweze kuboresha huduma ya uinjilisti. Sasa kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna aina mbili za uinjilisti kwenye Biblia. Kwanza kuna uinjilisti wa watu wengi, lakini pili kuna uinjilisti wa mtu binafsi au watu wachache. Ninapozungumza kwa habari ya uinjilisti wa watu wengi kwenye Matendo ya Mitume 8 sura 8 mstari wa 5 mpaka wa 8, tunamwona mtu mmoja anaitwa Filipo katika mji wa Samaria. Na Biblia inamwandika hivi: Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Hii ndio aina ya uinjilisti ambayo unakuta kunakuwa na mikutano ya nje, inawezekana ikawa mikutano ya ndani, makongamano, semina. Huu ni aina ya uinjilisti wa watu wengi. Uinjilisti wa watu wengi. Unaweza ukaona uinjilisti wa namna hii pia Paulo anaufanya kwenye eneo la Efeso. Ukisoma kwenye Matendo 20 mstari wa 20 mpaka wa 21, anasema toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote niwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Acha nizungumze kidogo kwa habari ya uinjilisti wa mtu binafsi. Uinjilisti wa mtu binafsi. Kuna mifano michache naweza nikaitoa. Mfano mojawapo ni mfano wa Filipo na Towashi kwenye Matendo 8:26 mpaka 28. Filipo anatumwa kwenda kuzungumza na Towashi, wanakaa kwenye gari, anaanza kumhubiria. Hizi ni aina mbili za uinjilisti ambazo tunaweza tukazifanya, lakini aina nyingine ya uinjilisti wa mtu binafsi tunaweza tukaona namna ambavyo mtu anaweza akakutana na mtu face to face kwenye mazingira yoyote. Inaweza ikawa ni nyumbani, inaweza ikawa ni mtaani, inaweza ikawa ni ofisini, inaweza ikawa ni kwenye biashara. Mtu kwa mtu, mhubiri na msikilizaji, anakaa naye na kuweza kuzungumza naye. Na kanisa tukifundishwa vizuri aina hii ya uinjilisti, tunaweza tukawafikia watu wengi sana. Ninaweza nikakuhakikishia, na unaweza ukafanya tathmini. Leo ni Jumatano, unaweza ukafanya tathmini. Sifahamu wewe kama huwa ni mtu ambaye unahubiri Injili, lakini unaweza ukafanya tathmini. Kwa mfano, kwa viongozi wa kanisa unaweza ukafanya tathmini kama wanaweza wakawapata waumini ambao ni waaminifu kabisa, wakawauliza kwa wiki hii nzima, yani Jumapili wauliza kwa wiki hii nzima, je, watu wangapi umewafikishia habari njema? Watu wangapi umekaa nao face to face kuambia habari njema za ufalme wa mbinguni? Unaweza ukashangazwa na majibu ambayo yanaweza yakatolewa hapo. Uchache wa watu ambao wamekuwa na utayari wiki hii kuwafikishia watu habari njema za ufalme wa mbinguni, kuwashuhudia watu.
Na nadhani kwenye karne yetu hii kanisa linapaswa sana kufundishwa namna ya kufanya uinjilisti wa mtu mmoja mmoja. Wataalamu wa theolojia wanasema personal evangelism. Nadhani tukiweza kufanya hii, tukiweza kufundisha watu wetu, tunaweza tukashangaa sana namna ambavyo watu wetu wanaweza wakawa na ufahamu mzuri sana kwa habari ya Injili, kwa habari ya kuwafikia watu, kuambia habari njema za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukajifunza, kanisa linaweza likajifunza, likaangalia matokeo ya kufanya hivi. Lakini ninaweza nikaongezea pia, mtaalamu mmoja wa mambo ya theology akazungumza aina tofauti za uinjilisti, akazizungumza hivi. Yeye alizungumza kwa namna hii. Alizungumza namna ya kwanza, nyumba kwa nyumba au door to door. Dhamira ya kuwa na aina hii ya uinjilisti wa door to door au nyumba kwa nyumba ni kuweza kuwatambua watu, lakini pia kuwafundisha watu katika level zote na level mbalimbali waweze kujua namna ya kuzungumza na mtu mmoja mmoja kwa habari ya Injili. Na hii watu wanaweza kaplani, watu ambao wanaweza kujitoa kufanya huduma ya nyumba kwa nyumba, wanaweza ukakusanya watu ambao wanaweza kujitoa, unawagawanya kwenye makundi fulani fulani, makundi ya watu wawili au makundi ya watu watatu, wape mtaa, wape malengo, wape malengo. Napozungumza kwa habari ya mtaa, unaweza ukachagulia kwa mfano mtaa huu wa Mtakuja, unawapa target kwamba ninataka kwa mwezi huu muhakikishe nyumba 600 zilizopo kwenye mtaa huu zimefikiwa na watu. Halafu muweze kutathmini watu wangapi wameokoka, watu wangapi wamefikiwa. Mtu mwingine yeye akajaribu kuzungumza aina nyingine ya uinjilisti, akawa anaita kwa Kiingereza informal conversation. Yani unaenda kuhubiri injili kwa mtu na mnakuwa na mazungumzo ambayo sio mazungumzo rasmi, sio mazungumzo rasmi kabisa. Mnaweza mkakutana, mnaanza kuongea vitu sio vya gospel kabisa, halafu unatafuta channel katika mazungumzo yenu kuanza kumwambia kwa habari njema za ufalme wa mbinguni. Aina hii ya uinjilisti, watu wanaweza kukutana kwenye migahawa, kwenye gym, kwenye hoteli, labda wanakunywa kahawa, alafu Roho Mtakatifu anachukua nafasi ya kuanza kuzungumza na watu, ikiwa ni hali ambayo ni informal, sio rasmi, sio rasmi kabisa, lakini dhamira ni kujaribu kupeleka neno la Mungu kwa watu mbalimbali, kupeleka neno la Mungu kwa watu mbali mbali mbali. Lakini pia kuna aina nyingine za uinjilisti. Kwa mfano kwenye mitandao, kwenye internet. Nadhani hasa kwenye kizazi chetu cha leo, internet na mitandao ya kijamii kwa ujumla hatujaweza kuitumia vizuri kuhubiri Injili. Nafikiri jana au juzi nimezungumza jambo hili nikasema kama kanisa tunafanya makosa kukomea kuposti nguo nzuri tulizovaa kwenye mitandao ya kijamii. Tunakomea kuposti vyakula tulivyokula kwenye mitandao ya kijamii kuliko kuposti neno la Mungu ambalo linaweza likaleta uzima ndani ya mtu. Ni makosa ambayo tumeyafanya kwa sehemu katika kanisa la Kristo. Lakini kwa nini tufanye uinjilisti? Kwa nini tufanye uinjilisti? Kwa nini tufanye uinjilisti? Nina sababu kadhaa. Warumi 1:14 mpaka 16 anasema, nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, na wiwa na wenye hekima na wasio na hekima.
Kwa hiyo, kwa upande wangu mimi ni tayari kuhubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa nini tuhubiri Injili? Nitaanza na sababu hii. Sababu ya kwanza, kuhubiri Injili ndio wito mkuu ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametupa. Kuhubiri Injili ndio wito mkuu ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametupa. Kabla hajapaa kwenda mbinguni, Bwana Yesu alipata kukusanya wanafunzi akamwambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo unaona kwamba Bwana Yesu anatupa huu wito mkuu. Kwanza, kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe alikuwa mleta roho za watu waliopotea, na sisi tunaingia kwenye kundi hilo hilo. Kundi la kwanza la watumishi waliitwa wakapewa jukumu kama la kwetu. Waliambiwa, nifuateni nami nitafanya kuwa uvuvi wa watu. Kundi la mwisho kabla ya kupaa kwake walipokea amri ya kuhubiri Injili. Akamwambia nendeni, akamwambia nendeni, anzieni Yerusalemu, endeni Samaria, endeni Yudea, endeni mwisho wa nchi. Kwa hiyo huu ni wajibu wetu sote. Ni wajibu wetu sote. Ni wajibu wetu sote kama kanisa. Kila mtu ameitwa na kuagizwa kuhubiri Injili. Kila muumini ana huduma tatu hizi muhimu za kikuhani. Huduma ya kwanza ni kuhudumu mbele za Mungu kwa maombi, sifa na kuabudu. Lakini huduma ya pili, kuhudumiana sisi kwa sisi katika mahusiano ya upendo, kifedha na kufarijiana kiroho. Lakini la tatu, kuhudumia ulimwengu wasioamini kwa kupoza magonjwa ya kimwili na magonjwa ya mahangaiko, kutoa pepo na kuambia watu habari njema. Pendo mwana wa Mungu, watoto wa Mungu wanapaswa kufundishwa majukumu haya matatu, na wakifundishwa watajitwalia heshima katika majukumu haya yaliyotolewa na Mungu, na watasema, mimi hapa nitume Bwana. Watasema kama kile ambacho Isaya anasema kwenye Isaya 6:8, mimi nitume, nitume mimi Bwana, nitume. Sababu ya pili kwa nini tuhubiri Injili? Yesu alikwenda mahali watu walipokuwa. Alipeleka ujumbe kwa watu. Alienda popote walipokuwa. Kuna wakati mwingine wanafunzi wake wakamwambia, kwa nini unaenda huko? Akamwambia, huku yatosha, tuendelee na huku, kwa sababu hiyo ndio nilikuja. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, na sisi popote watu walipo, kwa jina la Yesu tutafika. Kwenye masoko tunapaswa kufika, kwenye kona za miji, kando kando ya milima, karibu na kingo za bahari, majumbani tutaenda. Kuna mazingira Bwana Yesu mpaka alilaumiwa na viongozi wa dini kwa sababu tu ya kuwafuata watu kama watenda dhambi. Kwenye Luka 15:2 anasema, basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Mitume wa kwanza walifanya vivyo hivyo kama Bwana Yesu alivyofanya. Kwenye Matendo 5:42 anasema, kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Tena mwana wa Mungu, kanisani tunakutana mara chache sana. Sifahamu kanisani kwenu mnakutana mara ngapi kwa wiki. Lakini makanisa yetu mengi pamoja na Jumapili, mara nyingi tunakutanika mara tatu tu kwa wiki. Wenzetu Biblia inasema kila siku, kila siku hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema.
Kwa nini kanisa lisiongezeke? Kanisani tunakutana mara chache mpendwa, lakini kwenye maduka, kwenye magenge, kwenye majumba ya disco, vilabu vya pombe, vijiwe viko wazi siku saba za wiki. Hii ni changamoto kwetu kuangalia muda mzuri wa kuhubiri Injili, mpendwa mwana wa Mungu. Ni changamoto yetu sote. Kwa hiyo labda ikimpendeza Mungu, kesho nitaendelea kutokea hapa ili nipate nafasi ya kumwombea mtu mmoja ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nataka nimwombee mtu mmoja ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Acha nimwombe Mungu kwa ajili yako. Baba, ninakutukuza kwa uaminifu wako kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninamuinua mikononi mwako, ninaomba Baba ukamlinde, ukamtunze, ukamtegemeze, mkono wako wenye nguvu ukatembee pamoja naye. Tusaidie kwa ajili ya somo hili tukaweze kufanikiwa, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kutufundisha, tunatamani kujua, kushiriki baraka za uinjilisti, kushiriki baraka hizi Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu utusaidie na neema yako Baba iwe juu yetu. Ninakutukuza Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shigiru, 0758443873. Mungu akubariki.